Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Hapa niko na mchezaji ambaye alishawahi kupita katika klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Eric Kabamba, mchezaji kutoka Kongo. Yupo Dar es Salaam, yupo Tanzania na leo alikuwa akishuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kitu gani ameona na hapa yupo kwa ajili ya timu gani? Twende tukamsikilize. Mambo safi, umekuja lini Tanzania?
Poa, mambo. Wiki 3 sasa.
Wiki tatu zilizopita.
Wiki mbili, oh, wiki mbili ya.
Mechi ya leo Yanga amecheza dhidi ya Dodoma Jiji. Nadhani ulikuwa kipindi kile cha Yanga inacheza, lakini kwenye baadhi ya wachezaji walioondoka wewe ukawa mmoja wapo. Kitu gani ambacho umeona kwa Yanga hii ya sasa hivi na Yanga ile ambayo umeiacha?
Unajua Yanga hii ichi like in every year inabidi changement, and this year I've seen a lot of changement in Yanga and I'm happy for that. Yeah, inaendelea vizuri Yanga. Yeah.
Unawaona Yanga kwenye ubingwa wa msimu huu kwa moto huu ambao wameonyesha kwenye ligi ya NBC msimu huu?
Ligi bado hapa muda hii haiwezi haijulikani kwa nini. Hii ni first half, first round. So by second round ndio utajua ni timu itachukua au haichukue. Kuna matimu iko behind Yanga inakumbana nayo chukua ubingwa. So hivi ni first round, so haijulikani.
Mchezaji gani ambaye wa Yanga wewe unasema yes, kiwango chake kimekuwa bora sana msimu huu, lakini kwenye mechi ya leo pia mchezaji gani ambaye umeona ameperform vizuri?
Mchezaji anacheza vizuri nani? Mayele anacheza game vizuri. Yeah, is the yeah 100%
Kwa sasa hivi umekuja Dar es Salaam, unasema una kama wiki mbili hivi tatu, kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Maana tunajua dirisha dogo la usajili limefunguliwa na wewe ni mmoja wa wachezaji ambao ulishapita hapa. Kuna timu yoyote ambayo tayari mmeshafanya maelewano?
itajulikana.
Tudokeze kidogo kama zipo.
Kurudi kwenye ligi, na ni kurudi kwenye ligi sio tu kurudi only, ni kurudi nataka nifanye kitu kimoja hivi kile ninapenda nifanye.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana Tanzania? Umeondoka lakini umerudi tena.
Nchi ya amani naipenda mwenyewe.
Kingine. Kitu gani ambacho unapenda kuambia Watanzania baada ya ujio wako?
Sorry?
Na wapenzi, kitu gani ambacho unapenda kuambia wapenzi wa soka la Tanzania?
Yeah, I'm really happy. Yes, I'm really happy, and for me, it's I miss them also. I miss them, and there are a lot of ni watu wazuri ya, wanajua kukaribisha mtu, na mimi mwenyewe hapa Tanzania nazisikia niko kwa amani, niko na furaha. So wanda nachukua muda napenda tena nirudi hapa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante.